Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Watukufu wanafunzi, kina mama, hivi sasa tunaanza darasa letu hili tukiwa kwenye ahkamul haidhi wan nifasi wal istihala, na kwa muda huu tukiwa maudhui yetu kwa leo hii itakuwa ni babu nifasi, kwamba itahusiana na nifasi, yani babu nifasi, mlango ambao utakuwa unatubainishia kuhusiana na nifasi, na tutaona kwenye mlango huu ni nini nifasi na ni zipi hukumu zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Si ni suali, man nifasu, ni nini nifasi? Ni swali ambalo watu wengi huzingatia nifasi kwa huku shamba kusema ujusi sijui nini, lakini nifasi hasa hawaijui kiundani wake. Sasa suala linakuja, man nifasu, ni nini nifasi? Jim, jawabu, annifasu, nifasi huwa damu nazilu, hiyo ni damu yenye kutoka minal mar'ati, kwa mwanamke, bisababil wiladati, kwa sababu ya uzazi. Hii ndiyo kauli tuliyotokana nayo huko nyuma kwamba nifasi ni damu inayotoka kwa mwanamke kwa sababu ya uzazi. Lakini kwenye juzu hii ya pili tunaambiwa au kablaha, au kabla ya uzazi, biyaumin, kwa siku moja, au yaumaini, au siku mbili, au thalathatin, au siku tatu, maa talqi, itakapokuwa iko pamoja na uchungu. Maa talqi, pamoja na uchungu wa uzazi, ala qaulin, juu ya kauli moja, kwamba ipo kauli inasema katika kauli za wanazuoni kwamba itazingatiwa kuwa ni damu ya nifasi pale ambapo itatoka kabla ya mtoto kwa siku moja au mbili au tatu, wakati imeshikamana na uchungu. Tulilolizoea sisi kwamba damu ya nifasi ni damu inayotoka kwa sababu ya uzazi, ima inayotoka baada ya kutoka mtoto, inakuwa haina kazi, kwa hiyo inatoka. Lakini pia ifahamike, ipo kauli inasema hata kama ile damu itatangulia kwa siku moja au mbili au tatu, ikiwa imeshikamana na uchungu wa uzazi, hiyo itazingatiwa ni nifasi. Kwa hiyo mwanamke huyo yale yote yaliyoharamishwa kwa mwenye nifasi yatakuwa yamelazim kwake kuyaacha. Tumefahamiana hapo? Juzi ya kwanza tumeona nifasi ni damu inayotoka kwa mwanamke kwa sababu ya uzazi, keshaza ndo inatoka. Lakini kuna kauli inasema, tena ina uzito kiasi fulani katika kauli za wanazuoni, kwamba hata kama ile damu itatangulia kwa siku moja au mbili au tatu na imeshikamana na uchungu, pia itazingatiwa hiyo ni damu ya uzazi. Si inaweza kutangulia damu ya mwanamke kwa siku moja au mbili au tatu, ikawa hajazaa lakini damu tayari na uchungu si unawezekana ukawepo? Basi baadhi ya wanazuoni wamezingatia hiyo itakuwa hukumu yake ni hukumu ya nifasi. Si ni suali, mal hukmu, ni ipi hukumu idha tahurati lmar'atu, atakapotaharika mwanamke, kabla nihayati larbaina, kabla ya kumalizika siku 40.
Wanawake wengi haidhi yao inakuwa ni siku 40, tena baada ya hapo anakoga na haioni tena. Lakini mathalani kabla ya siku 40, yani kabla ya kufika siku 40 tokea uzazi, yule mwanamke akajikutia ana dalili zote za kuwa yeye yuko tahara na ishaghilibu kwamba hairejei tena, hukumu yake ni nini? Swali letu linauliza, ni ipi hukumu pale ambapo atataharika mwanamke kabla ya siku 40? Na wakati wanawake wengi kutaharika kwao inakuwa akifika siku 40 damu imekauka. Jim, jawabu: dhahaba jumhurul ulamai, limekwenda kundi kubwa la wanazuoni, minhumul aimmatul arba'atu, miongoni mwa hao ni maimamu wanne: Imam Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafii, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wamekwenda katika kauli zao ila anna nifasa, juu ya kuwa hakika damu ya nifasi, la hadda li aqallihi, haina mpaka maalumu, haina kiwango maalumu kwa uchache wake, kwamba labda uchache wake utadhibitiwa uwe ni huu. Kwa maana hiyo, famata tahurati lmar'atu, popote atakapotaharika mwanamke, mina nifasi, kutokana na damu ya nifasi, wajaba alaiha alightisalu, italazim juu yake kukoga, watusalli na ataswali, watasumu na atafunga kama ni mwezi wa Ramadhani, wahalat lisaujiha, na atahalalika kwa mumewe kufanya maingiliano, walau kana dhalika, japo ikawa hali hiyo kabla mururi 40, kabla ya kupita kabla mururi 40 yauma, kabla ya kupita siku 40, ala wiladatiha, juu ya ile kuzaa kwake. Tumefahamiana vizuri. Dhahaba jumhurul ulamai, limekwenda kundi kubwa la wanazuoni, minhumul aimmatul arbaa, miongoni mwa hao ni maimamu wanne, na ni maimamu wa madhehebi nne kuu, ila anna nifasa, juu ya kuwa hakika damu ya nifasi, la hadda li aqallihi, haina kiwango maalumu kwa uchache wake, kama ilivyo haidhi ni masaa 24. Nifasi haina mpaka maalumu kwa sababu nifasi ndiyo ile ile damu ya haidhi. Sasa inategemea wingi tu wa damu ya haidhi ya yule mwanamke, wengine ni chache mno, hana haja hata ya kujihifadhi kwa nguo za ziada. Sasa famata tahurati almar'atu, popote atakapotaharika mwanamke, minan nifasi, kutokana na damu ya nifasi, wajaba alaiha alightisalu, italazim juu yake kukoga, watusalli na ataswali, watasumu na atafunga, wahalat lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe. Walau kana dhalika, japo ikawa hiyo kutaharika, walau kana dhalika, japo ikawa hiyo kutaharika, kabla mururi 40 yauma, ni kabla ya kupita siku 40, ala wiladatiha, juu ya kuzaa kwake yule mwanamke. Liannahu, kwani hakika hali ilivyo, liannahu, kwani hakika hali ilivyo, lam yaridi fi shar'i, haikuja katika sheria, tahdiduhu, kuweka ukomo wake. Liannahu, kwani hakika hali ilivyo, lam yaridi fi shar'i, haikuja katika sheria ya Kiislamu, tahdiduhu, kuweka ukomo wake ile nifasi. Kwa hiyo fayarji'u fihi ila alwujudi, itarejea ndani yake kunako kupatikanwa, vile inavyopatikanwa tu ndo utahesabiwa hii, pengine ndo uchache wake. Wakad tujadu kalilan, huenda ikapatikana damu ya nifasi na ikawa ni nyingi, huenda ikapatikana ikawa ni chache. Wakad tujadu kalilan, huenda ikapatikana damu ya nifasi, huenda ikapatikana damu ya nifasi ikawa ni kidogo, wakathira, na ikawa ni nyingi. Umefahamiana vizuri hapa.
Wanawake wengi wakizaa wanataharika mapema, lakini mwenyewe anasubiri siku 40 alizoambiwa na bibi yake huko wa zamani au mama yake. Kumbe vile akijihakikisha pengine siku 20, 15, 30 kwamba tayari kakauka vizuri, haioni ile damu, kumbe haki yake ni kujitaharisha haraka na kuswali na kufanya yote ya ibada kama Ramadhani anaimudu pia aanze kufunga. Tumefahamiana eh? Inamaanisha ya kwamba swala zote ambazo hamkuziswali mlipozaa na mkawa mmetaharika, mnasubiri siku ya 40, yani 40 nzima, hizo swala unadaiwa na Mungu na mzilipe. Mnasemaje? Na swala nyingi mshaziacha. Wewe leo ushazaa watoto 6, 7, swala ngapi umeziacha huko? Au ndo nyote kimaana huwa ndo mpaka ifike siku 40? Haiwezekani, kwa sababu kila mwanamke ana hali yake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mnadaiwa, au mnasemaje? Mnadaiwa, sababu wanawake wengi hivyo ndivyo walivyo. Wewe ukitaharika, hata iwe ni saba moja ushataharika, ufanye yote ya ibada, na kama unaye mume basi yuko huru kwa upande wako. Haya, wasuila Ibn Baz rahimahullah, ameulizwa Ibn Baz. Ibn Baz ni shekhi mmoja katika mashekhi wa Saudia ambaye alikuwa ni mufti huko nyuma, ni mwanazuoni mzuri tu. Hal yajuzu lilmar'ati nufasai, aliulizwa, je, inajuzu kwa mwanamke mwenye damu ya nifasi antasuma, kufunga, watusalli na kuswali, watahuja na kuhiji, kabla al-40 yauma, kabla ya siku 40, idha tahurat, pale atakapokuwa kataharika. Ameulizwa Shekhe Ibn Baz rahimahullah, je, yajuzu lilmar'ati, hal yajuzu lilmar'ati, je inajuzu, yani je inafaa kwa mwanamke annufasai, mwenye damu ya nifasi, antasuma, kufunga Ramadhani au funga nyingine yote, watusalli na kuswali, watahuja na kuhiji, kabla al-40, kabla ya siku 40, kabla al-40 yauma, kabla ya siku 40, idha tahurat, pale atakapotaharika. Qala naam, akasema ndiyo. Yajuzu laha, inajuzu kwake yeye, antasuma, kufunga, watuswali na kuswali, watahuja na kuhiji, wataatamira na kufanya amali ya umra. Wayahillu lizaujiha, na ni halali kwa mumewe, watuuha, kumwingilia huyo, fil 40, ndani ya siku 40 zile, hapo katikati yake, idha tahurat, pale atakapotaharika. Ikiwa ataweza hilo, basi mumewe atakuwa anaruhusika. Falau tahurati li 20, lau alitaharika, falau tahurati li 20 yauman, lau alitaharika yule mwanamke kwa siku 20, ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, waswamat, na atafunga, wahallat lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe, kadhalika vile vile. Tumeliona hilo. Umezaa kufikia siku 20 au kabla au baada ya siku 20 ukataharika, ukoge, uswali, pa kufunga ufunge, na mume atakuwa ni halali kwako. Sasa huenda mwanamke kwa sababu ya kutokujua ikawa yeye watu wanafunga, yeye hafungi. Unaona kosa hilo? Kisa na sababu, anasubiri siku ngapi? 40. Na huenda ikawa mwanamke haswali na huku anasubiri siku 40 na kataharika zamani, ni kosa jingine hilo. Na huenda ikawa mume na yeye anapata shida, kumbe wewe umetaharika zamani, unasubiri siku 40 za bibi yako alizokuambia usikoge mpaka siku ngapi? 40. Tunasisitizana kusikilizana vizuri. Hizi ni sheria, huzipati kirahisi. Kwanza huna pesa kama hizo za kununua vitabu vikubwa. Sisi tumekukusanyia kwa pamoja usome sheria yako ambayo itakwenda vizuri na ibada yako, kwa sababu kuwepo kwa haidhi, nifasi, istihadha ndo kunazunguka na mzunguko wa ibada zako. Kuna funga itahitaji usafi, swala itahitaji usafi, kukutana na mume itahitaji usafi, kusoma Qur'ani itahitaji usafi, kuzunguka Likaba itahitaji usafi, kukaa msikitini itahitaji usafi. Sasa wewe hukumu hizo zote huzijui, sijui utakuwa na hali gani katika hali mbaya. Sasa tunasema fa in aada alaiha damu, itakaporejea kwake yeye mwanamke damu, fil arbaina, ndani ya siku 40, ushafanya ya kufanya, ulipojihisi kwamba umetaharika na kukoga ushakoga, lakini hata ukoge hizo 40 kwa siku 40, hili tunalolisema linaweza kutokezea. Sasa tunasema fa in aada alaiha damu, itakaporejea juu yake mwanamke damu, fil arbaina, ndani ya siku 40 ambazo alikuwa kishakoga anafanya ibada, fasahihu, kauli sahihi, annaha ta'tabiruhu nifasan, damu hiyo ataizingatia kuwa ni damu gani? Ya nifasi, fi muddati arbaina, katika muda wa siku zile 40. Tumefahamiana? Pengine alipofika siku ya 40 hivi ndio ikatoka, ataizingatia pia kuwa ni nifasi. Walakin saumuha almadhi fi hali taharati wa salatuha wa hajjuha kulluhu sahih, lakini funga yake iliyopita katika hali ya utahara ambapo alijihakikisha, sio alidhania. Kuna dhana na kujihakikisha ni vitu tofauti. Tunaozungumza hapa alijihakikisha, hivi sasa yuko makini. Walakin, lakini saumuha almadhi, funga yake iliyopita, fi hali taharati, katika hali ya utahara, wa salatuha, na sala yake, wa hajjuha, na hija yake, kulluhu sahihun, yote hiyo ilikuwa ni sahihi, kwa vile uwezekano wa damu kutokurejea tena ilikuwa upo. La yuadu shay'un min dhalika, hakihesabiwi kitu chochote katika hayo aliyoyafanya kwamba labda amefanya makosa, maadama waka fi hali taharati, muda wa kuwa hayo yalitokea katika hali ya nini? Utahara. Tufahamike, alihakikisha huyu. Kuna yule ambaye kadhania, yule ni mtu mwingine, au kawa na shaka itakuwa ni shetaharika bado, akaanza kukoga. Huyu ikija ikijitokeza ile damu, basi ibada alizozifanya nyuma sizo. Lakini tunayemzingatia hapa kajihakikisha. Kwa ufupi tuseme keshaizoea hii kawaida, keshajijua yeye akizaa hafiki siku 40, lakini ikajatokezea kipindi au mwaka akajikutia imetoka ile damu. Tumefahamiana eh? Siyo yule mwenye kutia shaka tunayemzungumza hapa, kayakinisha hali hiyo ya utahara kwamba haitoki, keshajikakaa siku moja mbili tatu, pengine akaona nikoge, akaendelea na ibada, alafu kajatokezea la kutokezea, alipopafanya ni sahihi, kama funga atazihesabu zile. Lakini yule aliyetia shaka au aliyedhania, ukiwa umedhania au umetia shaka, ikija ikirejea, ibada zako zile za nyuma zitakuwa sizo ulizozifanya pale. Lakini kama umejiyakinisha, likaja ikatokezea kinyume chake, ibada ulizozifanya pale ni sahihi. Umefahamiana eh? Kwa hiyo kwa mukhtasari wetu wa darasa hili kwenye mlango huo wa nifasi, darasa namba 1 ni kipindi cha kwanza, tutaishia hapa na inshallah tutakuja kuendelea kwenye darasa jingine kwenye mlango huu huu wa nifasi kwa siku nyingine.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan saliha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.